Huenda ukawa unaifahamu vizuri sana Zanzibar, lakini usifahamu vilivyomo ndani ya visiwa hivi vyenye historia kubwa Afrika Mashariki na dunia nzima. Kwa sifa ya vitu mbalimbali, hususan utalii, unapozungumzia historia ya visiwa vya Unguja na Pemba, ni vigumu kuepuka kugusia mwenendo wa utalii ulivyokuwa kabla na baada ya mapinduzi ya mwaka 1964. Zanzibar ikiwa ni visiwa vilivyoko katika mwambao wa Afrika Mashariki, vimekuwa vikisifika kwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii. Utalii umekuwa ukichangia asilimia 27 kwa pato la taifa na asilimia 80 ya fedha za kigeni zinazokusanywa, ambapo muda wanaokaa watalii nchini umeongezeka, ambapo hivi sasa mtalii hutumia wastani wa siku 8 badala ya 6 kama ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Katika makala hii leo inaangazia eneo la Machomvi. Hili ni pango liliyopo kisiwani Unguja, katikati ya vijiji vya Kombeni, Dimani na Kisakasaka.
Mama, tupate tabu.
Hivyo mpe avae.
Wewe
panaumiza hapo. Vaa viatu hivyo. He, kitu gani hicho kilolea hivyo?
Wanakijiji wa Kombeni, Kisakasaka, Dimani na baadhi ya maeneo jirani, neno Machomvi si neno geni masikioni mwao. Kuna umbali wa kilomita zaidi ya 8 kutoka mjini Unguja hadi kufika katika vijiji hivi, na kuweza kufika katika pango hilo kutoka kijiji cha Kombeni imenilazimu pia kutembea kwa miguu hadi kufika Machomvi, ni umbali wa mwendo wa dakika 40 mpaka 45. Lakini pango hili hadi leo bado haswa halijajulikana la kijiji gani kati ya Kombeni, Dimani na Kisakasaka.
Ufahamu wangu wengi na wanazungumza kwamba lipo sehemu ya lipo mpakani. Wengine wapo wanaosema ni Dimani, wengine wapo wanasema ni Kombeni. Ila ni sehemu, ni shehia hizo ambazo zinaambatana kwenye mipaka hiyo, Dimani na Kombeni. Ila asilimia kubwa wanazungumza kwamba ni Dimani.
Licha ya pango hili halitumiki kwa shughuli za utalii, lakini baadhi ya wanavijiji walitumia pango hili kwa shughuli mbalimbali.
Machomvi ninavyofahamu ni pango ambalo mara nyingi vijana huwa tunakuja kujistarehesha ama kuogolea hapa, kwa sababu ndani yake kunapatikana maji. Kwa hiyo wafugaji ikiwa kipindi cha maji tabu pia huwa wanalitumia sehemu hii kwa ajili ya kuwapa maji wanyama. Huwa tunaingia ndani kuchota na kuwapa maji ama kuogolea.
Licha ya matumizi haya, lakini pia kuna haja ya wageni kufika hapa na hata wakazi wa Zanzibar kufanya utalii wa ndani kwa pato la nchi.
Mazingira ni mazuri, yanashawishi kiutalii, utalii wa ndani hata utalii wa nje, lakini yanahitaji kuboreshwa zaidi, maana inaonekana kama sehemu iliyosahaulika sana.
Endapo litatangazwa kwa utalii, hata wageni wangetamani kufika hapa baada ya kushajihishwa na wenyeji wao, lakini bado kuna changamoto.
Kwanza katika kijiji inabidi watambue umuhimu wa vitu vya asili, likiwepo hilo pango liko peke yake ni kitu cha asili, na watambue umuhimu wa watalii wanaokuwa wanakuja kutembelea hilo pango. Kwa hiyo waweke mazingira mazuri ya kulitunza na kuliweka kuwa kama kivutio kwa watalii wa ndani na wa nje. Hili lisaidie hata kuinua uchumi wa kijiji hiki.
Kama utalii umekuwa ukichangia asilimia 27 kwa pato la taifa na asilimia 80 ya fedha za kigeni, ni vyema serikali ikaimarisha miundombinu ya barabara kwa kuzijenga upya na kufikisha katika maeneo muhimu ya utalii kwa lengo la kuimarisha sekta hiyo sambamba na shughuli za uwekezaji na huduma kwa wananchi. Hili ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha tunayatunza na kuyahifadhi maeneo haya kwa kutengeneza pato la taifa. Kwa niaba ya waandaji wa makala hii, mimi ni Abdallah James. Asante kwa kuangalia na endelea kutufuatilia hapa YouTube kuangalia nyingine zaidi. Asante.